Furaha ya kwanza ni kumfunga mtani, furaha ya pili kuchukua ubingwa, furaha ya tatu kufanya vizuri kimataifa. Furaha hizo tatu.
Tatu.
Sisi katika misimu hii tunapata furaha ya mwisho, yaani furaha ya mwisho kufanya vizuri kimataifa. Hiyo ndio furaha tunaipata sisi ya mwisho, ambayo ni ya mwisho. Ya kwanza tuipati, ya pili tuipati, tunapata furaha ya tatu. Ukitaka kuamini hilo, angalau msimu uliopita. Msimu uliopita sisi tumecheza hadi fainali ya CAF. Yanga hakucheza fainali na kuingia robo. Uongo kweli?
Ni kweli kabisa.
Simba tumecheza hadi fainali ya CAF, lakini Yanga akamfunga Simba, Yanga akachukua ubingwa. Timu gani imemaliza mashabiki wake wana furaha na wanatembea kifua mbele?
Yanga hapo.
Ndio ujue kwamba sisi furaha zetu ni tatu. Katika hizo furaha tatu kuna furaha hizo kuu mbili. Ukizipata hata uchukue ubingwa gani, labda uchukue ubingwa wa klabu bingwa ndio utaziua hizi furaha. Labda uchukue ubingwa wa klabu bingwa.
Ndio utaua.
Eti sio ucheze fainali ya CAF, Yanga kakupiga nje ndani kachukua ubingwa, hautofurahi. Si mashabiki wa Simba sasa hivi tumekuwa wanyonge. Yaani hatuwezi kuongea. Tunashabikia Simba tu kwa sababu ndio timu yetu, hatuna kumsusia hii timu.
Mnashabikia Simba?
Ndio timu yetu, utamsusia nani? Nikatae kununua jezi leo hii, nani atanunua jezi za Simba? Nikatae kwenda uwanjani, ataenda nani? Ndio timu yetu. Lakini kiukweli matokeo yanatuvunja moyo. Matokeo sana yanatuvunja moyo. Na isitokee kiongozi akalaumu shabiki anapolaumu uongozi. Asitokee. Viongozi lazima wapaswe kujua kwamba hawa mashabiki wanashangilia hizi timu kutafuta furaha. Sisi hatutafuti pesa kupitia Simba. Hatutafuti sisi chochote kupitia Simba zaidi ya furaha. Haupati furaha misimu minne mfululizo. Unafungwa na Yanga mara 6 mfululizo. Kwa nini kiongozi usilaumiwe? Kiongozi unaposema usilaumiwe, una fact gani kwa nini usilaumiwe? Matokeo yoyote ya timu kiongozi unahusika kwa 100%. Timu ikichukua ubingwa kiongozi unahusika 100%. Timu ikipoteza kiongozi unahusika 100%. Sababu ya kuchaguliwa wewe kuwepo pale ni kusababisha timu ipate mafanikio. Timu ipate mafanikio alaumiwe nani kama sio kiongozi? Useme oh, mnanilaumu kama nipo peke yangu, wewe ndio kiongozi.
Sawa, baada ya mchezo kumalizika tumeshuhudia nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa mwenyekiti wa klabu yenu Murtaza Mangungu akisema kwamba waulizwe TFF kuhusiana swala zima la marefari. Kwa upande wako kama shabiki, tumeona Arajiga alitangazwa mapema zaidi. Why not viongozi wenu wa kuuliza mapema?
Viongozi wetu wamekuwa kama mashabiki wa mpira, sio viongozi. Unajua mimi naendaga mbali, kuna muda najaribu kuwaelewa viongozi wa Yanga ni watu aina gani. Hii sasa sijajua viongozi wa Simba wamesahau kwamba dabi ni mchezo wa aina gani, sielewi. Ukiangalia structure nzima ya jana ile mechi, kuna vitu utaviona. Yanga wapoteze asili ya dabi, wanaelewa dabi ilivyo. Hata kama Simba umfunge mara 100, dabi ni dabi. Yanga katufunga sisi mara nyingi kuliko sisi kuwafunga wao ndani ya kipindi hiki. Mara 5, lakini jana Yanga hawajaidharau dabi. Sisi tuliofungwa ndo tuliodharau dabi jana. Angalia Yanga jinsi walipotokea. Uliangalia jinsi walivyoingia uwanjani Yanga.
Mimi binafsi yangu niliwaona na picha mjongeo saizi hapa tunawaonesha, wanaona Yanga walikopitia. Yanga walitokea barabara ya vumbi, Simba alipita barabara ya lami, kakunja mataka ingia uwanjani.
Ndio dabi sasa iko vile. Ndio utaelewa viongozi wa Yanga dabi wanafight vipi. Na ndio utaelewa mashabiki wa Simba kwa nini wanalaumu viongozi. Viongozi wa Simba wanadharau dabi. Wanaichukulia dabi ni mechi ya kawaida, tofauti na viongozi wa Yanga. Dabi inachezwa kwa uwanjani, inacheza kwa fitina, inacheza kwa propaganda dabi. Ukitaka kuamini kweli dabi inachezwa kwa propaganda na fitina, Murtaza Mangungu kiongozi wa Simba halidiriki kutujulisha wana Simba kwamba walipanga kwamba kila dabi marefa atoke nje. Yeye anashangaa kwa nini wamechezesha marefa wale, propaganda imetumika.
Kwani refa alitangazwa mbona mapema zaidi?
Ndio swali linakuja kwa kiongozi. Unakuja kulalamika kama shabiki, wewe ni kiongozi wa mwisho, kama ni nchi yeye ni rais. Unaona marefa anatangazwa tofauti na makubaliano yenu. Kwa nini ukae kimya? Why? Yaani kwa nini ukae kimya? Unakuja kulalamika baada ya kufungwa ndio unasema eti tulipanga marefa waje hivi. Tukueleweje sisi mashabiki?
Angeshinda.
Yaani baada ya kufungwa ndio unakuja kulalamika kwamba marefa hatujapangwa tu na marefa hawa. Analalamika kama shabiki. Wakati yeye ni kiongozi, ana haki ya kuhoji, ana haki ya kwenda TFF bodi ya ligi, ana haki kwenda kugomea mchezo. Tulipanga hii game tucheze, marefa atoke nje. Kwa nini mwapange? Hamna mipango gani na Yanga? Walikubali.
Ni yale yale ya tarehe 10 tarehe 25. Yale yale ya kukubali kila kitu. Ni yale yale tarehe 25 ndio yanajirudia.
Kwa mantiki.
Makosa ni yale yale, na makosa haya nimeshukuru Mungu wameyakubali kwa mdomo wao. Viongozi.
Wameyakubali?
Kwa mdomo wao makosa haya. Wewe mwandishi, mimi nikuulize swali. Mangungu ni nani pale Simba?
Mwenyekiti wa klabu.
Mwenyekiti wa klabu.
Anawasimamia tena wanachama walio wengi ndani ya Simba.
Aliyosema jana kwamba tulipanga marefa kutoka nje ni nani?
Mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Analalamika kutokana na nini? Sikufungwa.
Ndio.
Yaani tafsiri yake anawashtumu marefa kwamba marefa amepangwa. Nani mwenye haki ya kusimamia kwamba marefa asichezeshe jana kwa mipango?
Uongozi wa Simba.
Kwa nini baada ya kuona structure marefa inatoka na management, kwa nini asiende kupinga?
Labda aliona mchezo mwepesi.
Mchezo mwepesi, eh? Waone Yanga. Yanga anajua hii dabi. Dabi ina fitina. Yanga waliamini kwamba lile lango wakipita mlango wa kawaida wanafungwa. Walikuwa tayari kupigwa faini Yanga. Wamepita vichochoroni. Mimi nipo Taifa jana, basi la Yanga limetoka vichochoroni kwa magari ya mashabiki.
Ndio, ndio vichochoroni.
Ndio basi la Yanga vichochoroni. Wameshuka pale wachezaji, si wamezuiliwa, wamefungwa, wanatembea na mguu. Wamegoma kupita lango kuu.